Dudumizi. Dudumizi.
Endelea kuchanja mbuga tukipana mabao ya Simulizi Club. Mimi naitwa Mtoto wa Beka, sauti ya Simba sifugwa, ikiunguruma moja kwa moja kutoka pande za Morogoro, milima ya Uluguru, Kukisanzala. Ni kualike basi kwenye sehemu hii ya 11 tuendelee na mkasa wetu wa Dudumizi, ila nikukumbushe, hakikisha umesubscribe na umebonyeza alama ya kengele hapo Simulizi Club, lakini pia umefollow akaunti zetu kule Facebook na Instagram Simulizi Club, ili uwe wa kwanza wa kuweza kujua pindi tunapopandisha simulizi zetu mbalimbali. Hii ni Dudumizi na hii ni sehemu ya 11. Bila kupoteza wakati, karibu tuendelee. Sehemu ya 10 tuliishia pale ambapo Mheshimiwa Rais Samson Kidude akiwa na Brigedia Jenerali ambaye mkuu wa kitengo cha usalama pale Ikulu akiwa amempa zile tuhuma alizozigundua. Yeye ni soja bwana, yeye ni kamanda ambaye anajua mambo mengi ya kijeshi. Akawa anamwambia kwamba mnarekodi mazungumzo ya faragha ya rais na watu wake. Hicho kitu kilimfanya bwana yule mkamanda abaki anashangaa vile Samson alivyokuwa anamwambia kwamba inakuwaje Brigedia Jenerali Rich Tau unaruhusu mazungumzo kurekodiwa, yani mnarekodi mazungumzo ya faragha ya rais na watu wake. Akamuuliza, sijui mnalinda nini na kwa maslahi ya nani mnafanya hivi? Baada ya swali hilo tuendelee sasa sehemu ya 11 hapa. Bwana Jenerali Rich Tau alinyamaza kidogo huku akiwa haamini alichokisikia. Akatafakari kwa muda na kujibu tuhuma kwa namna ambayo hata Samson mwenyewe hakutegemea. Alisemaje? Akamwambia kwamba kwa heshima yako na taasisi kiujumla, naomba uipokee nakala ya barua yangu ya kujiuzuru baada ya mazungumzo haya. Brigedia akasema hivyo. Hapo kafuatia ukimya ukapita huku hatua zao pekee zikisikika. Punde rais baadaye akauvunja ukimya, akamuuliza kwa nini? Napo akamjibu kwamba kwa sababu nimeshindwa kutambua hujuma kubwa namna hiyo. Kesho yanaweza kuwa makubwa zaidi ya hayo mheshimiwa, hakika sistahili. Rais aliguna kidogo na kucheka, kisha akasema, si kirahisi namna hiyo kamanda, mimi na wewe tutafanya kazi hadi nitakapoona inafaa. Vinginevyo kinachotakiwa sasa hivi ni kuhakikisha yeyote anayevujisha siri za hapa Ikulu anakamatwa na polisi wa Ikulu. Ule utaratibu wa kutembelewa na wageni naomba ufutwe na iwe ni kwa mwaliko maalum, iwe kwa mwanausalama ama viongozi wa kisiasa, bila kujali nyadhifa zao. Yani bila kujali hizo nyadhifa, hawaruhusiwi kuingia Ikulu pasipo utaratibu, pasipo kupata ruhusa kutoka kwangu. Alitoa kidogo akamwambia, sasa nimechagua kukuamini hadi nitakapoona vinginevyo, nawe usiniangushe kwa hilo. Siri za humu zibaki kuwa humu Ikulu, zinazotakiwa kutoka hakikisha zinatoka kwa kupitia kwangu kwanza. Sijazeeka wala sijastaafu ujasusi, najua unajua who I was. Akatua naye Kamanda Rich akamwambia ndiyo mkuu, akaitika. La baada hapo akatulia kidogo, kisha akaendelea akamwambia kwamba jambo kubwa nataka nikuulize na unijibu kadri ujuavyo. Akamuuliza, una vijana wa kutosha huko nje mbali na hawa tunaowatumia sasa? Akamuuliza akasema wapo wa kutosha na wengine wanahitimu kozi fupi mwezi huu. Vitengo vyote, timu ya upelelezi, timu ya magari, timu ya uokoaji na wadunguaji, pamoja na kikosi kizima cha ulinzi wa viongozi. Brigadier General Chui akaendelea kufunguka. Rais akamuuliza tena, hawa walioko timamu wanatosha? Akamwambia ndio, wapo kwenye ikulu zetu za mikoani na wengine maeneo mengine wakisubiri mruzi. Rich alijibu. Akamwambia bwana sawa, ili libaki kuwa kati yangu na wewe, yani lile ambalo ulikuwa unalizungumza hapo juu ya taarifa zile za kuvuja za mazungumzo ya rais na watu wake akirekodiwa, yani kuna watu wanajua yani kile kinachozungumzwa na rais, lakini anaonekana Brigedia Chui naye alikuwa hajui tuhuma hizo, na rais amekubali kumwamini ili waendelee kupeleleza. Waendelee kupeleleza kumjua nani huyo kizabizabina ambaye anavujisha mambo ya Ikulu. Sasa rais akamwambia kwamba, akageuka na kuwatazama walinzi waliokuwa nyuma yake. Alipoona hawawezi kusikia, akamwambia, katika timu iliyoko mafunzoni naomba uianzishie kampuni binafsi ya shughuli yoyote ile. Namba zao zifichwe na wao wasijue wanaandaliwa kwa lipi. Isiwe timu nzima, bali wale watakaoaminika pekee. Walale hadi siku watakapotakiwa kuamka. Hili ulifanye kwa siri na liwe na gharama ya maisha yako. Kazi hiyo. Akatua hapo. Naye Brigedia Jenerali Ruchtau alijibu wazi mkuu. Rais akaendelea kumwambia, akamwambia wengine waliopo hakikisha unawachomeka humu hadi walipo. Hadi walipo sasa waishe wote. Yani waliopo huko wengine hakikisha wanawachomeka humu mpaka waishe wote, isipokuwa Davis Njau pekee ambaye niko naye tangu nyakati za uchaguzi. Ukishakamilisha hilo zoezi nitakustafisha, yani nitakutaka ustaafu bila sababu. Yani nadhani umeelewa unachotakiwa kufanya. Rais alimalizia, naye Ruichi akajibu kwamba wazi mkuu. Aliitika na kupiga saluti, kisha akageuka na kurejea ofisini kwake. Rais akaelekea bustanini huku mawazo yake lukuki yakipita kichwani mwake. Aliwaza hili na kuweza kuwazua hili. Yani mawazo yalikuwa ni mengi sana. Yani ndio wiki yake ya kwanza tu Ikulu, lakini mambo yalikuwa ni mengi. Wakati huo alipogeuka kuelekea ofisini kwake, wale walinzi nao wakaendelea kumfuata huku akipigiwa saluti. Wakati akiwa bustanini anawaza hili na lile, akawaona walinzi wakiwa wamesimama kila pembe wakiwa kwenye majukumu yao. Wapo waliokuwa wamevaa suti nyeusi, wengine wamevaa sare, wengine walikuwa hawajashika silaha, wengine walikuwa ni walinzi mbalimbali kama unavyojua mambo ya Ikulu tena. Basi macho ya rais aliona hayo yote, akatikisa kichwa huku akijiona ndani ya muda mfupi tayari alikuwa na mzigo mzito wa kutatua, na jambo la kwanza bado hakuwa amelipatia ufumbuzi: mshahara wa wafanyakazi kwa wiki mbili zilizofuata. Yani wiki mbili zijazo inatakiwa wafanyakazi walipwe mshahara, na hazina kulikuwa hakuna kitu. Sasa hakujua kulikaukiwa vipi vipi na nini afanye. Jambo moja lilokuwa nalo hadi wakati huo ni mawazo ya wazee wawili wa chama kilichomweka madarakani. Alitakiwa kukopa ili kukomboa jahazi, na alitakiwa kukopa kwenye kampuni na si benki, kwa maana na benki napo hakuna hela. Ili lizidi kumtafuna. Sasa akawa anawaza kwamba nchi zingine hazikuwa na uthubutu wa kuikopesha nchi ya Sekua kwa sababu ilikuwa bado inajipigania ni kutambulika kwenye ramani ya dunia. Ni nchi ambayo ilikuwa ikipewa misaada na mashirika ya kibinadamu ili kusaidia wananchi, na wale waliothubutu kuikopesha waliikopesha kwa masharti makali. Sasa kichwani kwake kulikuwa na kampuni mbili, moja ya madini na nyingine mafuta ya gesi. Akawa anawaza Jaramani, ile kampuni ya Jaramining Company Limited ya Afrika Kwanza, ambayo hiyo ilikuwa na nyingine zaidi. Alisema huku akiwa anawaza, akiona wazo la kuikopa kampuni ya uchimbaji madini au mafuta ya gesi ni kuidhalilisha nchi. Lakini jambo moja hakujua, alikuwa anatembea kwenye kisima kilichochimbwa kwa saizi yake. Yani tayari watu walishakaa mbali wakimtazama namna alivyokuwa akitapatapa, na wao wakisubiri sauti yake ili wajitokeze kwa namna walivyojua wao. Samson Kidude aliona kwa wiki ya kwanza si vibaya akimtafuta rais aliyemaliza muda wake. Akawazua hivyo basi, ikabidi aelekee ofisini kwake, na alipoelekea ofisini kwake huko Belita Beluga akamwita, akafika akamwambia, Mheshimiwa Rais, tumepokea barua ya kujiuzulu kwa katibu mkuu wa Hazina Profesa Kajure. Belita alisema huku akiiweka mezani barua yenyewe. Samson akaangalia akamwambia, mwambie Alison Felix aichape kwa wanahabari kupitia Ikulu mawasiliano muda huu, na atangaze kuteuliwa kwa Kanali James Rando kuwa katibu mkuu mpya Hazina, na uteuzi huu umeanza leo. Rais alisema. Belita akamkodolea macho. Akamwambia, vipi? Rais alimuuliza, akamwambia sijawahi kulisikia hili jina hapo kabla Mheshimiwa Rais. Pia hajafanyiwa usaili wa wazi na wasili ili kuthibitisha kama kanuni zinavyotaka. Belita alisema huku akiwa bado amesimama mbele ya rais. Belita Beluga huyo bwana, mkuu wa kitengo cha utawala ndani ya Ikulu, ni mtumishi pekee ndani ya Ikulu aliyeweza kuhoji maamuzi ya rais kwa namna ya ushauri au kupinga. Ni mtu pekee aliyekuwa akitembea na kauli za rais, ziwe za heri ama za shari.
Chief of Staff Belita Beluga. Mwanamama huyu wa muda mrefu sana yuko Ikulu hapo. Alikuwa akitenda alichotakiwa kutenda mbele ya rais kijana. Huyu alikuwa ni mtu mzima kidogo bibi. Kwa hiyo rais akamwambia upo sahihi, hajafanyiwa yote hayo, lakini nataka nikuondoe wasiwasi. Huyo ni mtu ambaye ninayemfahamu kuliko yeyote ndani ya nchi hii. Ni mwanajeshi kama mimi na alikuwa na cheo kama changu kabla ya uteuzi wangu. Ni kanali wa jeshi na hapa ninachozungumzia hayupo hapa nchini.
Dudumizi.
Kwa akamwambia kwamba yupo kwa ajili ya mashani maalum ya biashara na leo siku ya kuhitimu kwake. Alienda Uholanzi kwa mambo ya kusomea masuala hayo, mashine ya biashara hiyo. Kwa hiyo anasema nimefanya naye kazi nyingi sana kiasi kwamba yeye na mimi ni yeye. Ili la hazina inahitaji watu makini pekee. Hapo rais alitua, naye Belita hakuwa na kupinga, akamwambia sawa mheshimiwa rais. Akageuka ili aondoke. Rais akamwambia niunganishe na rais, akamwambia kwamba niunganishe na rais aliyenipisha juzi, laini namba 1, nasubiri au ngoja kwanza, nipe simu yako nimpigie, alisema huku akiinuka na kutega mkono. Akapewa simu ya mwanamama Belita, huku bwana mama akiendelea kumshangaa. Yani maamuzi bwana Samson Kidude alikuwa ni mapya katika Ikulu, japo yeye alikaa muda mrefu, alikutana na marais wengi, ila aliona kuna utofauti mkubwa ndani ya wiki moja na Samson. Kumbuka kwamba ndio siku hiyo ambayo na yeye amepewa majukumu yale ambayo hakuwa ameyatarajia kwa muda ule. Sasa muda baada ya kumwambia mpe simu, akamwambia muda mfupi ujao kila kitu kitabadilishwa mundani, kila eneo litakaguliwa. Tunayozungumza humu yanaenda mahali pasiri na hatujui. Samsoni alimwambia huku mkono wake ukiwa bado hewani. Belita akampa simu yake, akamwambia kwamba kuwa makini kuliko nyakati zote ulizowahi kuwa makini. Samsoni akamwongezea Belita akamwambia kwamba safari hii awe makini kuliko umakini aliwahi kuwa nyakati zote alizowahi kuwa. Basi Samsoni alimwambia kuwa akipokea simu akazitafuta namba binafsi za rais mstaafu na kupiga, na simu ilipoita tu upande wa pili ikapokelewa. Akamwambia mheshimiwa rais, ni mimi Samson Kidude, alijitambulisha. Upande wa pili ukakaa kimya kidogo. Samsoni akaendelea akamwambia usiwe na wasiwasi, nimekupigia kwa simu binafsi, nina mazungumzo na wewe, alisema. Naye upande wa pili huko akajibu sawa mheshimiwa rais, nashukuru umenikumbuka, karibu wakati wowote. Rais alimaliza muda wake akasema bwana huyo rais aliitwa Sumaku, anaitwa Samaku Jangala, ndio rais ambaye alikuwa amempisha Samson Kidude.
Dudumizi.
Si bwana, mazungumzo yakaanza baina ya Samson na mheshimiwa rais aliyempisha, rais ambaye muda wake ulikuwa amemaliza na akampisha hapo, ambapo akawa anamwambia kwamba Samson alimwambia wakati rais alipokuwa anamsikiliza sasa kumuondoa wasiwasi ule aliokuwa nao hapo awali kwamba kwa nini ametumia simu ambayo ya binafsi wakati anaongea na rais mwenzake. Sasa mheshimiwa rais, rais ambaye alikuwa madarakani wakati akizungumza na rais ambaye alimpisha, akamwambia kuna kitu hakipo sawa, na sitaki nikuulize lolote kuhusu hicho kitu, ila nitaomba ushauri wako mdogo. Akamwambia kwamba hazina hamna kitu na sijui nifanye nini ili kuwalipa mishahara wafanyakazi. Samson Kidude alisema. Wakati huo mheshimiwa Samaku alinyamaza kidogo, akafuta pumzi na kuzishusha, akamwambia hilo ni tatizo lililopo kwa muda mrefu kidogo, na nilikuta na nimeliacha, ni la kurithi. Alinyamaza kisha akaendelea tena huku akiwa anaishusha sauti yake ya chini zaidi ya mwanzo. Akamwambia kuna makampuni mawili pekee, yani kampuni mbili pekee zinazoweza kukuvusha wakati unajipanga. Nazo ni Jala Mining na Afrika Kwanza. Hizo ni kampuni mbili zenye misuli ya fedha kwa sasa. Hakuna nyingine, hata ukiitafuta utaipata. Samaku alisema. Rais akashusha pumzi nyingi bwana Samson Kidude kwa wakati mmoja. Mwisho akasema kwamba nashukuru sana mheshimiwa rais. Akamwambia usinichoke wakati mwingine. Naye rais mstaafu naye akamwambia unakaribishwa wakati wote. Basi simu ikakatwa. Wakati Samson akibaki na mawazo tele, akiwaza kuwaza tena, ndio kampuni zile zile alizoambiwa na wale wazee.
Wale wazee viongozi wa chama Jala na Afrika Kwanza. Sasa akawa anawaza kwamba huku akikaa kwenye kiti chake akizunguka zunguka huku mawazo pia akimzunguka, na akasema ni nani utamwambia hakuna mshahara mwezi huu na akakuelewa. Maisha yalivyo juu, kila mtu analia, afu utokee kirahisi tu useme hakuna mshahara. Akaona hapana, akajikatalia. Akatoka ofisini kwake na kuelekea ilipokuwa ofisi ya Belita Beluga. Alimkuta akijadiliana jambo na Alison Felix. Akawauliza kwamba hivi kuna nchi gani zimeweka balozi zao hapa Sekua? Baada ya kuuliza, Bi Belita akaingia kwenye mfumo wa utambuzi kupitia ile kitu ambacho aliokuwa ngamizi yake iliyokuwa juu ya meza pale. Akamwambia kuna balozi 6 ambazo ni, akaanza kuzitaja sasa: Afrika Kusini, Kazakhstan huko, Japani, Jamhuri ya Kati, Chadi, zote hizo ziliwekwa balozi katika nchi yao, balozi 6. Sasa Samsoni akawaza akasema hapa nchi yenye nafuu ni Japani pekee. Afrika Kusini wanajiweza, ila ni ngumu kutukopesha. Alafu hizi Kazakhstani na hili Kyrgyzstani hazinaga kabisa balozi zao hapa Afrika. Sasa kwa nini kwetu pekee tunanufaika nao nini hawa? Rais ikabidi awaulize wasaidizi wake pale, huku akiweka hoja fikirishi kwa wasaidizi wake, nao wakaitika wakasema kwamba nchi nyingi duniani huwa zinakwepa mashirikiano na nchi hizi ambazo pamoja na Panama, Angola, Montenegro na nchi ndogo ndogo sana, na ni kwa sababu hazina sheria za pesa. Zinasifika kwa kutunza pesa chafu na wahalifu na wabadhirifu wote duniani. Lakini tusiwakatae waliotutambua kama nchi, maana wengine hawajafanya hivyo, Alison alisema. Wakati huo Belita akitikisa kichwa kuonekana kukubaliana nao. Sasa sasa tuachane nao kwanza. Jambo la msingi hapa ni pesa. Hatuna pesa za kuhudumia watu kuanzia mwisho wa mwezi na kuendelea. Sasa nimewaza sijui tufanye nini hapa. Rais akasema, na Belita akamwambia kwamba hili ni tatizo kwa kila nyanja na litatuangusha mheshimiwa. Nchi washirika hawawezi kutukopesha kwa uharaka namna hiyo. Zipo hatua za kufata hadi mkopo uive. Ni zaidi ya miezi 6 na zikiwahi sana ni miezi 3. Hapo ndipo lilipo tatizo lenyewe. Sasa rais akawaza, mwishowe akasema anyway, hebu niunganishe na waziri wa fedha, alisema na kumkabidhi Belita simu yake, kisha akatoka na kuelekea ofisini kwake. Muda mfupi baadaye alikuwa anazungumza na waziri wa fedha, akampa maagizo fulani, kisha akakata simu. Akatulia kwenye kiti, akawa anawaza, kwa nini nchi haina pesa? Kwa nini pesa ziondolewe kwenye mzunguko siku chache kabla ya uchaguzi? Hii si bahati mbaya, ngoja tuone, aliwaza huku akikumbuka baadhi ya mambo, na baadaye aliwaza kwamba atakuwa na kikao na maofisa usalama. Akaanza kuwaza wanaoshughulika na biashara na uchumi. Alipanga kufanya nao kikao pia, na akawaza kufanya kikao kizito ili kunusua uchumi uliokuwa ukiporomoka kwa kasi kubwa nchini Sekua. Muda ulisogea na usiku nao ukaingia. Kikao kikafika sasa siku hiyo hiyo, haina kupoa hapo. Kumbuka kwamba anatakiwa aende akalihutubie bunge. Kazi kweli kweli. Kikao kikafanyika na maazimio kadha yakafikiwa ndani ya kikao. Ukabaki sasa utekelezaji. Maazimio gani? Na utekelezaji utakuwaje? Nikwambie kwamba hii ni sehemu ya 11. Usikose sehemu ya 12, mchaka mchaka hapa mwanzo mwisho, tuweze kujua katika hayo maazimio ambayo yalitakiwa kuyafanya, nini ni ambacho rais alikisema. Utapata kujua kupitia simulizi hii ya Dudumizi.
Dudumizi.